Ala, mke wangu. Mke wangu, nini? Kimetokea nini? Mungu wangu. Oh my God. Mungu wangu. Ala, ala. Jamie, Jamie. Oh my God. Kwa nini lakini? Ala, ala, amka, amka. Amka mke wangu, ala, amka. Amka.
Ndio mke wangu.
Mume wangu, kiukweli namshukuru Mungu,
Hakika.
katupatia kila kitu, kanipa mume mzuri.
Mke mzuri pia.
Nafurahi sana nikikuona muda wote ukitabasamu.
Usijali mke wangu.
Kweli.
Hakika.
Ila nahisi kuna kitu ambacho kimepelea kwa upande wetu.
Kitu gani hicho mke wangu?
Unajua, tangu daktari ameniambia kwamba sitopata ujauzito, nimekuwa na hofu kweli,
Ah, mke wangu, kuwa na amani. Unajua siku zote mtoto anatoka kwa Mungu. Mungu ndiye anayepanga atupe mtoto kwa wakati gani. Ah, ni kweli daktari anaweza akaongea hivyo na tukaamini kuwa huwezi kushika mimba. Ni wangapi walikaa muda mrefu pasi na kushika mimba, pasi na watoto, lakini mwisho siku alipata. Tuendelee kuvumilia.
ila moyo wangu una hofu sana, kwa sababu ameniambia sitoweza kabisa kupata mtoto. Na unajua familia ni baba, mama na watoto pia. Natamani tungekuwa na mtoto, akipita hapa anakuja na kushika miguu, ananikimbilia. Lakini kwa upande wangu inakuwa ni ngumu sana.
Kuwa na amani mke wangu.
Mwenyezi Mungu amekupatia pesa, mali, unaonaje ukaongeza mke wa pili?
Hebu subiri mke wangu, nahisi kama sijakuelewa. Unamaanisha nini
Ninamaanisha uongeze mke wa pili, na imani huyo atatupatia mtoto.
mke wangu? Ulifikiria nini hivi? Unafikiria swala la kuoa, kuongeza mke wa pili ni jambo dogo? Sio jambo la kawaida. Lazima tukae chini tutafakari. Hivi unajua ukiwenza kweli wewe ama unaongea?
Unajua ni bora uoe mke kuliko kusikia tu umepata watoto nje. Utakuwa umenikosea mimi pamoja na Mwenyezi Mungu. Na pia kuhusu mwanamke, niachie mimi, nitakutafutia mwanamke.
Mwanamke gani huyo?
Kuna rafiki yangu mmoja ambaye tulisoma naye, ni msichana mzuri, mpole, ni mnyenyekevu, na imani hata unisumbua.
Atakufaa mume wangu,
Mke wangu, je, unafikiri huyo rafiki yako ukimwambia anaweza kukubali kirahisi rahisi?
na imani atanielewa, kwa sababu sidhani kama atakuwa na mchumba. Nikimpelekea swala ile atanielewa.
Mke wangu, kwa kuwa umeongea na unamaanisha, kama umefikiria vyema na ukaona kuwa ni sahihi kufanya jambo hilo, basi sawa.
Asante mume wangu kwa kunikubalia.
Usijali mke wangu.
Ndiyo dadangu, habari za siku?
Tunamshukuru Mungu tunaendelea vyema.
Ndiyo, naona umeadimika kweli.
Ni kweli kabisa kakaangu, mambo mengi.
Siku zote nikirudi kazini nategemea siku moja niambiwe wifi amekuja hapa, alikuja kututembelea, lakini hapana.
Ni kweli kabisa kaka unavyosema. Unajua mambo yamekuwa ni mengi na unajua muda sio rafiki, kwa hivyo tunakimbizana nao.
Ni kweli kabisa, sikulaumu dadangu, maana wakati tulikuwa nao huu ni wakati wa kupambana. Ndiyo. Sasa dadangu, nimekuja kwako. Huenda ukashangaa mbona ghafla ghafla hivi. Usishangae dadangu, ni mambo ya kawaida tu, ila kulikuwa kuna jambo muhimu sana ambalo nimeona nije angalau uweze kunishauri. Dada, unafahamu fika kakako umri umeenda. Nina takriban zaidi ya miaka 4 kwenye ndoa yangu na hatujabahatika kupata mtoto. Na kwa bahati mbaya zaidi, wifi yako hivi karibuni daktari alithibitisha kuwa hana kizazi, hivyo hana uwezo wa kushika mimba. Ilituhuzunisha sana na tulijisikia vibaya kwa kweli, lakini yote tunamwachia Mungu. Wifi yako alitafakari kwa kina, akaikosa furaha, akahisi kabisa hatutokuwa na amani pengine ndani, hatutojisikia vizuri, maana nyumba ni watoto. Akaja na wazo kwamba kama kuna uwezekano niweze kuongeza mtu wa pili ili atuletee furaha kwenye nyumba yetu pindi atakapokuwa ametuzalia mtoto. Na huyo mke ni rafiki yake kipenzi, ameona ndio chaguo sahihi la kuwa mke wa pili katika maisha yetu, kwani ni mtu ambaye anamfahamu, alisoma naye shule moja, kwa hiyo amemridhia, na pindi atakapofanya naye mazungumzo akakubali, basi ameona kuwa ni sahihi kuwa ndani ya nyumba yetu. Sijui dada, wewe unalionaje hili?
Kaka, mimi kwanza niseme pole. Niseme pole sana kwa changamoto, maana hii ni changamoto. Ni kweli nahitaji kupata mtoto. Lakini kaka, wake wawili wana changamoto sana. Wana changamoto sana ukiwenza. Ila haina namna. Lazima upate mtoto. Hata mimi wakati nakuja pale nilikuwa napenda sana nikutane na shangazi pale. Ananikimbilia kimbilia, ananisumbua sumbua, lakini haikuwezekana kwa hivyo. Ila nisingeweza kuzungumza kwa maana swala la watoto ni Mungu mwenyewe ndiye amepanga. Na hata hivyo niliongea nilionekana mbaya tu, kwa sababu mawivu watu waonekana wabaya siku zote. Lakini kwa kuwa ameridhia yeye mwenyewe, basi mimi niseme tu kaka, unatakiwa kufanya hilo jambo, na mimi kwa upande wangu nimelipokea kwa mikono miwili jambo hilo, na ulifanye kwa haraka, maana umri unaenda, unaelekea uzeeni sasa.
Nashukuru sana dadangu, Maana nilikuwa na wasiwasi sana kufanya maamuzi. Nikaona vyema nije nikushirikishe, wala huwezi kunishauri. Hivyo basi nitalifanyia kazi dada. Nashukuru sana. Asante.
Nashukuru kwa kuitikia wito wangu, maana ni muda mrefu sana tujaonana.
Mimi nipo, ila wewe ambaye umeolewa, yaani umejificha hata uonekane.
Si unajua bado natumikia ndoa. Vipi wewe, umeshapata mchumba?
Ninyi ndio wenye bahati zenu, si wengine bado.
Usiseme hivyo, muda wako utafika tu.
Inshallah.
Kiukweli ndoa zina changamoto sana, zina furaha, zina karaha pia. Kila kitu utakikuta ndani ya ndoa.
Lakini naamini Ara, wewe una furaha, maana sio kwa mjengo huu. Unakosaje furaha kwa mfano?
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii aliyonipatia, ila nina changamoto kubwa sana kwenye maisha yangu.
Changamoto gani hiyo?
Nilienda kupima, daktari akaniambia kuwa siwezi kushika ujauzito. Kwangu limekuwa ni pigo kubwa sana. Nina hofu, moyo wangu unaogopa. Kikubwa zaidi, naogopa pale ambapo mwanaume pengine labda atahitaji mtoto, ataoa mwanamke ambaye mimi simfahamu, sijui tabia zake, aje kunisumbua huku ndani. Naogopa kweli.
Ara, mbona unakata tamaa mapema sana? Ha? Yeye dokta ni nani? Ni Mungu. Subiria wakati wako ukifika utazaa, lakini eti dokta ni binadamu tu kama wewe, aweza akakwambia tu huwezi kuzaa. Sio kweli. Mimi sitaki kuamini kuhusu hilo.
Ni miaka 4 sasa nikiwa katika ndoa yangu.
Hata kama ikiwa minne, watu wanakaa miaka 10 na hawazai. Yaani wewe minne michache sana. Relax basi, vumilia.
Ni kweli rafiki yangu, natamani mume wangu angeoa mwanamke ambaye namjua, mwenye heshima, hekima na busara. Okay, nimekuita hapa, nilikuwa nina ombi moja. Jemi, wewe ni rafiki yangu kipenzi. Nilikuwa ninakuomba uweze kunistiri. Sijaona mwanamke mwingine isipokuwa ni wewe. Ninakuomba Jemi, uweze kuwa mke wa pili.
Mimi unajua wewe unapenda sana masiala.
Niko serious. Ninachokiongea ninamaanisha. Wewe utakuwa mwanamke ambaye ni sahihi kwa upande wa mume wangu, kwa sababu wewe ni mzuri, una kila kitu, una heshima. Kwa tukiishi pamoja hakuna kitu ambacho kitasumbua. Nakuomba, naomba unisaidie,
Hala, upo serious?
nistiri kwa hili mwezio.
Yaani umenipa wakati mgumu sana. Nitakujibu. Kwa sababu kuingia kwenye ndoa sio kitu cha masiala. Hususan ukiwenza, unataka moyo sana. Yaani hata sikumalizi kila nikikutizama. Sawa, nitakujibu. Nipe muda kidogo.
Okay, na imani ukiwa tayari utakuwa mzuri zaidi ya hapa, utakuwa unapendeza. Si unamjua mume wangu ni mtu wa dini.
Sawa.
Haya.
Kuwa na amani. Hapa ni nyumbani kwako sasa.
Sawa dada, nashukuru.
Unajua wewe ni ndugu yangu, rafiki yangu, mdogo wangu, mke mwenzangu sasa. Na imani sijachagua chaguo ambalo sio sahihi.
Nashukuru dada. Unajua wanawake wachache sana wenye moyo kama wa kwako, lakini naahidi sitaenda kinyume na wewe.
Kweli nalipenda tabasamu lako, natamani liwepo milele.
Tuombe Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo anayeleta kila kitu, amani, furaha. Kwa sababu kama uliweza kukosa wewe, kwa nini mimi nipate? Lakini yote yanawezekana kwa Mwenyezi Mungu.
Usiseme hivyo, kikubwa ni imani tu. Nadhani hautoniangusha. Karibu. Hapa ni nyumbani kwako, kwa hiyo kuwa huru.
Usiseme nyumbani kwangu, ni kwetu sasa wote.
Oh, ni nyumbani kwetu sasa. Kikubwa tu ni matumaini katika nidhamu, heshima. Sina hofu na wewe.
Karibuni jamaa.
Asante, shikamoo.
Marahaba, karibu.
Za sasa hivi.
Salama, karibu nyanya.
Asante. Nyanya bei gani?
Nyanya 4 200, 500.
Kama na hivi.
Kitunguu
100. Na nini?
Usiweke na nyongeza hapo.
Sijali. Hapa ndo mmefika hapa.
bei gani?
500. Asante.
Haya, asante.
Haya, karibuni tena.
Haya.
Ah.
Mchicha shilingi ngapi?
Wewe mama Ukene, tunakutaka tupangie tuko nani hapo tuje. Nani tupangie tuje hapo.
Mchicha mlaini huu.
Yenyewe hamna kada.
Kwa nini?
Kama hivi tunaongea tu pamoja, kulala tu.
Sema kuna kwenye kulala.
Au tuje kufanya sisi mabadiliko.
Ndio. Hapana.
Unaogopa?
Hiyo haiwezekani.
Bwana, unamweka sana. Geuka huku, geuka huku, geuka.
Oh, hapana. Sio kweli, imekaa sawa hii.
Tuendelee kula.
Kula mume wangu.
Hiki chakula mbona kitamu hivi? Amepika nani?
Kazi ya bi mdogo hiyo.
Wow, mdogo huyo. Hongera.
Hapana, nilikuwa
Na mlikuwa wote? Vizuri watu zangu. Hii mboga ninaipenda sana. Naomba kesho nipikie tena.
Nakujua mume wangu, huwa unapenda mboga za majani.
Wow. Mbona uli?
Nakula mume. Kula jani.
Tuendelee kula. Maana vitabu vinafundisha kuwa yes. Kula.
Hakika nimemchagulia mume wangu chaguo ambalo ni sahihi.
Kwa nini unasema hivyo dada?
Jemi mdogo wangu, unastahili sana kuwa katika nyumba hii. Umependeza
Una maana nimependeza kuwa hapa?
kwa sababu utaleta furaha ndani ya nyumba hii.
Dada, usijali kuhusu hilo. Na ndio maana hata leo nimekaa hapa kukupendezesha, na hivyo leo zamu yako. Dua zako ziwe za heri dada. Naamini kila kitu kitakuwa sawa na mume wetu atakuwa na furaha. Kwa hakika mume wetu anatupenda, sijaona hata kasoro kwake.
Anatupenda sana.
Vipi lakini ushapika?
Si unanijua mimi dada yako, nishaandaa kila kitu.
Kwa unataka kunishinda eh? Mimi mume wangu anione mvivu, si ndio?
Hapana, mume wetu anatupenda sana. Vipi, umeyapenda mazingira ya hapa?
Yaani kiukweli dada, hapa nimepapenda. Ni pazuri, sijaona hata kasoro.
Sawa, kuwa na amani. Hapa umefika.
Wow. Mzima lakini. Nzuri, umeshindaje? Wow, mke mkubwa. Wow. Uko vizuri. Safi nyumbani. Njema, mko salama lakini. Nafurahi kuona mkubwa. Kuwa na amani.
Ni furaha iliyoje sasa. Mimi sasa ni mjamzito. Nakwenda kumletea furaha mume wangu kipenzi. Ilikuwa ndoto ya mume wangu kupata mtoto. Mimi ndiyo kila kitu sasa ndani ya hii nyumba. Nahisi mimi ni mti wenye matunda. Ni muda wangu. Mke mwenza akae pembeni.
Ndiyo mke wangu, habari za hapa?
Ni nzuri,
Unaendeleaje?
namshukuru Mwenyezi Mungu. Vipi, mbona leo mapema?
Leo nimebahatika kurudi mapema. Unajua hakuna foleni, ndio maana niko hapa muda huu.
Karibu, hapa ni nyumbani kwako.
Asante. Nakuona kama haujachangamka leo.
Hapana, niko sawa.
Sawa eh? Okay, na mke mwenzio anaendeleaje?
Atakuwa yuko chumbani.
Okay. Basi sawa, mimi nashukuru kusikia hivyo.
Wow. Mke wangu mimi huyo.
Umekuja bila hata kuniambia.
Karibu. Usikae hapo utaumia.
Basi sogea tukae huko.
Tujibane tena hapa. Niambie.
Sina msemo, nimechoka tu.
Unaendeleaje?
Sijambo.
Naona mambo yanazidi kuwa mazuri.
Naona leo mapema.
Naona angalau kanakuwa kuwa. Unajua leo hakuna foleni. Ndio maana nimewahi kurudi.
Karibu mtoto wa baba mimi.
Nawe karibu uteta mama sasa.
Yaani akija mtoto wa kike nitamwitia jina mimi. Akija wa kiume nitamwitia jina wewe.
Nilikuwa napendekeza kuwa akija wa kike jina litoke kwa bi mkubwa. Au unaonaje?
Na maana umechoka.
Niko sawa.
Basi tukapumzike.
Unaringa ikiwa zamu yako. Basi sawa. Mtangu baadaye kidogo.
Sawa. Nakuona malikia wangu. Umenyosha miguu tu kama kambale. Yaani umeshindwa hata kuosha vyombo. Vyombo vimejaa jikoni vichafu. Kweli? Umelala tu, umetulia, huna hata shida.
Unaviongea hivyo hujisikia aibu?
Yaani wewe ujauzito wako umeona kama ndio ugonjwa sasa. Unashindwa hata kuchukua vile vyombo ukaweka, ukakaa ukaanza kuosha. Kuna mtu atakusema hiyo mimba sio ugonjwa, unaweza ukafanya kazi zako vizuri. Umelala tu huna hata shida.
Kama mimba sio ugonjwa basi ungebeba wewe tuone kama ungeweza.
Unasemaje wewe? Mbona unashindwa kuwa mstaarabu?
Kuwa mstaarabu wa staarabu unaojua. Mimi najisikia vibaya naumwa, vyombo naoshaje? Kwani nakaosha mwenyewe tafadhali nipe simu yangu bwana.
Mbona hujawahi kusema hata siku moja ushindwa kula?
Vipi wake zangu, kulikoni?
Hebu nipe simu yangu bwana.
Mbona hivyo?
Mume wangu, mimi najisikia vibaya kama hivi. Ananiforce mimi nikaoshe vyombo na ninamuomba basi nisaidie tu leo, afu kesho nitaosha. Hataki, ananiforce.
Ala, mke wangu, unachokifanya unakosea. Hebu mwangalie mwenzio, hali yake ni ile pale, mjamzito. Mbaya zaidi anaumwa, hajisikii vizuri. Kwa nini unamlazimisha akaoshe vyombo? Kama ni zamu yake, atafanya wakati mwingine pindi atakapokuwa yuko sawa.
Hii sio sawa mume wangu. Haimaanishi kuwa mjamzito ndio ushindwe kufanya kazi. Huu sio ugonjwa mume wangu.
Ala, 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 please. Hebu fikiria kama ungekuwa ni wewe umebeba ule ujauzito, tena unajisikia vibaya, uambiwe ukaoshe tena vyombo, ungejisikiaje?
Unamwendekeza. Huyu ana uwezo wa kufanya kazi vizuri. Kama sipo mimi anafanya nani? Nani atamfanyia kazi zake humu ndani?
Kama naomba nisikilize. Naomba vile vyombo. Unaweza hajisikii vizuri. Hebu twende. Chukua simu yako.
Bebe.
Dada,
Ndio kaka.
nimekuja kwa mara nyingine tena.
Karibu kaka.
Dadangu, kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu. Mke mdogo Mungu amejalia, kwa sasa ni mjamzito.
Hongera sana kaka.
Asante sana. Kwa kweli ni jambo ambalo limenipa furaha sana. Yaani hata nikiwa kazini natamani kuwahi kurudi nyumbani haraka sana ili tu nifuatilie maendeleo yake. Ila kwa bahati mbaya sasa hivi nikirudi pale nyumbani kuta hali ambayo si ya kawaida. Wameanza kukosa maelewano na hata sijui tatizo ni nini. Ukiwauliza hata sio tatizo la maana sana, utasikia tu sijui huyu zamu yake sijui hajaosha vyombo, sijui hajafagia, hajafanya usafi. Yaani wala sio kitu cha maana sana. Na nilalamikiwa zaidi hapa ni huyu bi mdogo. Yaani nashindwa kuelewa. Sijui ni huyu mke mdogo hali alikuwa nayo, ama huyu mke wangu mkubwa pengine ameanza kujisikia vibaya, namuona mwenzie amebeba ule ujauzito, hali ya kuwa tulikubaliana. Lakini sasa dada, kama unavyojua mimi kakako huwa sipendi kuongea ongea, huwa najisikia vibaya sana. Nilikuwa naomba upate muda uje angalau uongee nao wifi zako, waweke chini, ongea nao ili kila kitu kiweze kwenda vizuri pale nyumbani. Ni hilo dadangu.
Kwanza nikupe pole kakaangu.
Asante.
Ila haya mimi niliyajua. Niliyajua kabisa. Yaani nilijua haya yatatokea. Maana watoto wa kike hawawezi kukaa sehemu moja wakaelewana. Sio tu kwa sababu umewaoa. Hata ungekuwa hujawaoa, watoto wa kike wakikaa pamoja lazima watagombana. Sembuse wao wanashare mume, wanakaa nyumba moja, wanapika pamoja. Kugombana ni lazima. Na yaweza kuwa ni huyu mdogo ndio mwenye shida. Maana siku zote wakiwa wadogo hao wanatabu sana. Na hivyo alivyojua changamoto ya mwenzie, anaweza akatumia hiyo sasa kuwa fimbo ya kumwadhibia. Lakini wasikupe shida. Mimi ni mwanamke mwenzangu. Nitapambana nao. Mimi nitakwenda kule, nitazungumza nao, nadhani kila kitu kitakuwa sawa.
Basi sawa dadangu, nitashukuru sana. Haya basi mi dada nikuache kwa sababu kuna sehemu niko nawahi.
Pole kakaangu.
Asante dadangu.
Pole sana.
Haya.
Ndio ukubwa huo. Haki ya Mungu. Shangazi tunamtaka, lakini changamoto tunazipata. Mimi nimekuja hapa kujua jambo moja tu. Kakaangu Hansi alikuja nyumbani kwangu akaniletea malalamiko kwamba nyinyi mnagombana humu ndani, hamuelewani, yaani mnapishana tu, na sijui kwa nini mnagombana. Na nyinyi ni marafiki ambaye mmesoma pamoja na mnajua kabisa kakaangu hapendi, yaani hapendi kuongea. Kakaangu ni mtu wa amani sana. Kwa nini mnagombana? Na wewe ndio ulimshauri kakaangu aoe. Nyinyi ni marafiki, mmesoma pamoja. Ukasema kuwa unamfahamu huyu vizuri, unahisi kwamba ataleta amani kwenye nyumba yenu. Tulitegemea wewe ndio utakayeleta amani humu ndani, lakini wewe ndio umekuwa wa kwanza kuvunja amani.
Mimi sina neno na wala sina tatizo lolote, Mimi ndo niliyemkaribisha huyu mke mwenzangu. Tunaishi kwa upendo. Nitakabiliana na changamoto ambazo zinajitokeza. Nimekubali kwa yote. Kwa hiyo mimi sina shida ifi yangu. Niko sawa tu.
Wifi, sisi sio malaika. Eti tukae tusigombane. Sisi ni wakina nani? Hivyo vyombo vyenyewe kabatini vinagongana. Itakuwa sisi. Mimi naamini hali itaisha tu, kila kitu itakuwa sawa.
Haina haja ya kugombana. Hali uliyokuwa nayo haihitaji kufanya fujo. Inahitaji utulivu sana. Wanawake wengi husingizia mimba kwamba zinawapa jeuri, ila si kweli. Ni wewe tu. Mimi sitaki kuamini kwamba hali hiyo inakufanya jeuri, lakini yote kwa yote ninachoomba amani kwenye hii nyumba.
Mimi sina tatizo lolote. Mimi ndo nimemkaribisha huyu mke mwenzangu kwa upendo na amani. Kwa hiyo si unamwona yeye anaongea jeuri zake. Mimi sina tatizo, niko sawa kabisa. Na kuahidi kila kitu kitakuwa sawa.
Na wewe unaniahidi nini?
Nimekuelewa wifi. Nisamehe. Kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa. Mimi niwashukuru. Napenda muendelee kuishi kwa amani. Ningependa mpeane mikono ili kuonyesha kweli mmesameheana. Mpe mkono vizuri mwenzio. Kumbatianeni. Sina mashaka kama sidhani kama kuna kitu ambacho kitajitokeza. Mimi naomba niwaache, maana najua ni sasa
Asante sana. Usichoke kuja hapa nyumbani, hapa ni kwako.
Haina shida. Hapa ni nyumbani. Haya, muwe na amani.
Haya. Jemi, wewe kwangu ni zaidi ya rafiki. Nakupenda Na ninakuthamini pia.
Nakupenda pia.
Ila nina hofu nitakuwa mbali kidogo na wewe.
Unamaanisha unataka kukaa mbali na mimi?
Hapana. Mimi kwa sasa ni mchumba wa mtu. Na hivi karibuni naenda kuolewa.
Allah. Kabisa? Unaenda kuolewa unaniacha mimi mtaani.
Sikuachi. Nikiwa niko nyumbani kwangu, usiache kuja kunitembelea.
Kwa hakika watu na bahati zenu. Yaani unaenda kuolewa unaniacha mimi mpweke sana.
Sio bahati. Hata we muda wako ukifika utaolewa.
Basi usijali rafiki yangu. Hata hiyo ndoa yako sio sababu ya sisi kutengana. Mwenyezi Mungu akijalia kwenye ndoa yako nitakuja. Hata kwako pia nitakuja.
Hilo ndio jambo zuri. Nakupenda sana rafiki yangu.
Nakupenda pia Allah. Basi ukienda kwenye ndoa yako kwa hakika mtunze sana Mungu.
Nakuomba tusije tukaachana.
Mke wangu Jemima, nakupenda sana. Nina furaha unaenda kunizalia mtoto. Hakika hiyo ndio furaha yangu.
Nakupenda pia mwanangu.
Kweli wewe ndio mtu ambaye sijui nilikuwa wapi. Kwa nini sikukujua mapema kabla ya kumjua rafiki yako? Na mimi sasa hivi
Hata hivyo hujachelewa. Mwenyezi Mungu pia ana makusudio yake.
baada ya muda mfupi tu atazaliwa.
Na nakuahidi nitazaa, nitakujazia watoto kwa sababu sisi tumeumbwa kwa ajili ya kuzaa tu.
Kweli eh? Unajua nini? Mara nyingine naona vile yachukia hivi. Unajua kwa nini? Kwa sababu tumebeba ujauzito. Ila usijali, asikushughulishi. Kwa hiyo najua anaumia sana, ila wewe asikushughulishi. Achana naye, puzi yetu.
Kiufupi mimi natambua kila kitu mwanangu. Kwa nini upo na hali ile?
Kweli.
Najua siwezi kumsemea sana mabaya, lakini au basi tuache.
Yaani kikubwa kama nilikwambia, kwa wewe ndo rafiki yake pekee. Na hii ndio chaguo ambalo amekuwekea.
Mimi nakupenda mwanangu.
Binti. Kwa muda wote tangu ulivyoamka una kazi moja tu ya kufagia. Mimi nakuuliza kazi moja tu ya kufagia. Kazi nyingine hamna? Ha? Kuna kuosha vyombo, kuna kufua nguo za mume wangu, kuna kupika mpaka dakika hii mimi na hali yangu nina njaa. Vipi kwani?
Hivi Jeni, mbona unikosea heshima? Yaani unaongea vile ambavyo unajisikia. Nikufanyia kazi zote humu ndani. Wewe umelala. Si ndio nataka?
Sasa unataka hizo kazi afanye nani? Kuzaa kuzai. Humu ndani kazi usifanye. Unataka kufanya nini?
Funga kauli zako.
Sasa naomba funga mdomo wako. Unadhani kubeba ujauzito ndio unadhani unaweza kupata mtoto? Unabeba mimba na mtoto usipate. Unalinda kwa kitu gani? Kuwa na heshima, ukumbuke mimi ndio nimekuleta humu ndani. Shika adabu yako. Unileta humu ndani nani? Kwa hiyo kama ulinileta, mimi ndio mfanyakazi wako. Yaani mimba nibebe, nizae mimi, kazi nifanye mimi. Mimi sio mfanyakazi. Wewe mbe ni mtu usiyetoa matunda, hiyo ndo kazi yako. Kufua, kufagia, kuosha vyombo, usafi pia ndani na kunipikia mimi nile. Alafu mimi na hali yangu itakiwa nikae na njaa.
Unakosea. Tena unanikosea vibaya mno. Nikufanyia kila kitu unataka. Kisa ujauzito.
Alafu hii mimba mbona isimanga sana kwa sababu gani? Hujajaliwa tu, wache watu na vizazi vyetu tuzae bwana. Wewe vipi? Eti kisa umenileta. Unileta huko, unanilisha wewe japo ulinileta huko. Sasa mume wangu. Unanilisha mume wangu, kwani sasa sababu yeye kuwaza kwake kuliko ulinileta.
Nimetoka na maneno yako machafu. Nimetoka na ustaarabu wako unaonifanyia. Yaani umenifanya mtoto mdogo humu ndani. Umenifanya mjakazi wako, si ndio? Bwana, mimi sitaki mbonjera.
Mbonjera zako sitaki kuzisikia. Kama ya kufagia ndo kazi, nipe mimi ufagia. Umekaa hapa unafagia. Yaani pesa bwana kabisa mimi nataka nifagie. Kwanza siku zote takataka tunaandika kule, leo napeleka huku. Si visa hivyo. Pia nikutolea wapi kwanza mume wangu? Tosha tu hapa. Kuna kama kuwe nauli tu uondoke kwenu.